Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole na yeye ameamua asikae nyuma bwana, kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya Shilole pamoja na mume wake ambaye ni Uchebe. Tunasema sasa hivi ni ex mume wake
Ex mume.
kwa sababu somesha achana.
Alafu nasikia kwamba alipewa talaka moja, maana yake bado sasa. Kwa hiyo lote zikatokea.
Alimpa talaka rejea, Talaka nini?
Yaani talaka moja ile
Wanaita taraka, sijui taraka nini, sijui taraka rejea, sijui taraka nenda kajifunza alafu tarudi.
alafu tarudi. Kwa maana yake lote zikatokea. Kwa bado Shilole atakuwa anadai si ana
Kwa hata wanapoingilia haya mambo akina Juma Lokole, akina Karima Story, wawe na mipaka.
Karima, Wawe na mipaka.
Usije wakaumbuka.
Kama Ben Pol. Si Ben Pol Na Anerlisa sio walikuwa wameachana kweli, si hatujui sisi kikweli.
Kama Ben Pol na Anerlisa. Sasa Juma Lokole bwana akamuona Karima Story yeye kaweza kuingilia, naye Karima Story aliweza kusema kwamba right kama Uchebe kumbe akimsamehe Shilole wanaweza karudiana katika mahusiano yao ya kimapenzi.
Wakaendelea.
Wakaendelea kujenga unyumba, wakaendelea kujipa unyumba, wakaendelea kujenga familia, wakapata watoto na nini na vitu kama vile. Uchebe anasema kwamba anaulizwa, Uchebe, uliamua kumwacha Shilole kwa sababu hajakuzalia mtoto? Akasema hilo ni swala la kumuuliza yeye. Lakini hata yeye akasema kwani mimi ni mimi, akasema kwamba tunasikia bwana wewe ukuwa tayari kunalia. Akasema kwani mimi ndo nabeba mimba? Mnataka mimi nibebe mimba? Jamaa na majibu fulani hivi ya kunalia, anasema eti hivi, eti kuhusu kubeba mimba, kuhusu mtoto kamuulizeni yeye, mimi sibebi mimba.
Mimi sibebi mimba.
Mimi ni kuweka mimba.
Of course unajua bana, hata ukienda tukifikiria tukienda mbele tukarudi nyuma tukarudi katikati, ni kwamba mwanamke yani hata ufanyeje, yeye ndo ana maamuzi ya mwisho kwamba mimi sasa nataka nimzalie huyu jamaa. Mweza mkakubaliana kabisa, mkakaa mezani, mke wangu bana, unajua sasa hivi muda umeenda, tupate mtoto nini na hivyo. Akakubali, haya poa, tuzae, hata mimi kweli nimeona. Akakufariji, akakupa ule moyo kwamba amekubali mke wangu tuzae. Kwa hiyo yeye ndo atakuwa anacheza na siku zake. Kwa hiyo yeye anaweza akakwambia kwamba hivi, siku zangu hivi na hivi na hivi, lakini anajua, yani anajua kama atafanya hiki na hiki hatutapata mtoto. Yes, nitafanya hivi, yani Nitakunywa vidonge baada hata ya kuweza tumeweza kufanya tendo, mimi naenda nakula kola na kunywa vidonge, ngome na yeyuka.
nitaweka njiti, nitakunywa vidonge.
Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo yani mwanamke hadi aamue kwamba sasa nataka nimzalie mtu fulani. Ndio maana hata Uchebe aliweza kujibu hilo swali kwamba mimi sio yeye, mimi sibebi mimba, kwa sababu yeye ana deposit tu, alafu yule mwanamke ana receive. Kwa hiyo yeye kama anaweza kudeposit mwanamke, ikawa mwanamke hajafikia, haipo kwenye zile siku ambazo ni za hatari za kupata katoto, inakuwa ni impossible, unaona. Kwa hiyo Uchebe alikuwa sahihi kusema vile yeye hahusiki.
Sasa Shilole bwana, kama ambavyo tumetoka kukwambia kwenye story ile ya kwanza kwamba jana alikuwa na interview pale Wasafi, na akasema kwamba bwana yeye pamoja na Uchebe si kwamba waligombana wakafikia pointi ile kwamba wakikutana hata njiani wasisalimiane. So akasema kwamba yeye hana kinyongo na Uchebe, labda tu Uchebe ndo bado ana kinyongo. So akasema kwamba wewe asivyo unaweza kumsalimia Uchebe, akasema ndio naweza. Basi akawa amempigia Uchebe. Baada ya kumpigia Uchebe na nini, Uchebe akawa amepokea simu. Uchebe akamwambia bwana, hapo huko Wasafi, tuko live Wasafi, huyu hapa Shilole anakusalimia. Akamwambia Shilole msalimie Uchebe, akamsalimia salamu aleikum, lakini Uchebe design kama akawa amekausha, unaona amekausha pale. Uchebe akaanza kumbembeleza, bwana Uchebe ni mtoto wa Kiislamu bwana, itikia salamu. Lakini Uchebe alikata simu bwana kwa hasira na nini. So Karima Story aliweza kusema kwamba bwana Uchebe kumbe akiombwa msamaha anaweza akamrudisha Shilole. Lakini sasa hivi Juma Lokole naye ameonekana kupost hiyo video ya kuandika kitu chochote, bali ameshika mikono kichwani, mama we.
Kwa sababu unajua yeye ndo alikuwa kwenye kipindi. Yeye ndo alikuwa ana host kile kipindi na yule mdada mwingine. Kwa ndo alikuwa wanaongea na Na Dida.
Dida.
Walikuwa wanaongea na Shilole, wakampigia simu. Kwa ameshangaa sasa. Unajua kuna video nyingine hapo ambayo hii aliyoposti na Juma Lokole ni ile ya Shilole anaanza anajimwambafai kwamba mimi ndo nimemweka hapa, mimi ndo nilimtoa nikampeleka sehemu fulani, mimi ndo nimemuelekeza huyu ni nani, huyu ni Diamond, hapo ndo hao ndo Wasafi. Yaani hiyo ndo video ambayo ameposti Juma Lokole. Unaona? Alafu ndio maana ameshangaa sema da, kumbe ni haya. Ndio maana sauti ya Juma Lokole alisikia akasema kwamba hivi, angalia jamani, haya maneno haya Shilole, haya maneno unaongea ni hatari. Unaona? Kwa anamsia, anaongea, mbona umezidi mpaka anavuka mipaka sasa, yani anaongea mambo mengi. Juma Lokole akashtuka, angalia unavuka mipaka sasa, angalia, angalia jamani. Umeona?
Kwa hiyo Alisema kwamba angalia, lakini unaona aje, mbona makubwa haya sasa.
Alisema hivyo Juma Lokole.
Akaendelea kuongea si hivi mara tumeenda hivi, mimi namuelekeza hiki na hiki, namnunulia hiki ni mambo mengi sana aliongea jana.
Sasa comment za watu hapa naona ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mwanamke hana stara huyu. Hayo sio mambo ya kumwongelea mwenzio kwenye hadhara. Hakuna Uislamu wa hivyo. Ndio maana umekatiwa simu na Uchebe. Na ukweli kabisa Shilole unampenda sana Uchebe. Unajikaza tu ila una stress sana. Pole sana. Omba msamaha kwa mmeo, rudisha ndoa yako bwana.
Okay.
Kunaweza kwamba kipo kilichokuvutia kwake ndio maana ukakubali kumpa huduma zote hizo. Hayo yote ya nini sasa kuyasema? Kwamba bwana nilinunulia boxer nikampa nini?
Mambo mengi. Unajua aliongea mambo mengi sana.
Watu wanasema nini sasa hayo yote kuyasema?
Unajizalilisha wakati mwingine.
Kunaweza kwamba nawaza sana gentleman Uchebe akiamua kuongea sijui sura zetu tutaziweka wapi. Kunaweza kwamba kuna maisha baada ya ustaa. Mkumbushe Shilole jamani, yule alikuwa ni mume wake halali, tena walilala kitanda kimoja. Kama yeye aliweza kumfanyia hayo, bila shaka na Uchebe alikuwa na mengine mengi tu aliyomfanyia. Ndiyo maana Shishi akajiongeza kila alichokuwa akimfanyia mumewe, alikuwa anahisi bado. So hebu afunge kinywa chake, kwamba kuna kitu ambacho hata Uchebe pia alikuwa anamfanyia, ndio maana Shishi akawa na anajiongeza kwa alikuwa na kwamba mimi nifanye hivi na hivi na nini.
Mimi nifanye hivi. Okay.
Unaweza kukuta hata unaanzishwa kitandani.
Hata zaidi ya hapo yani, unajua kuna vitu vingine anamfanyia hata kama unamzidi kiuchumi, unamzidi nini. Lakini kuna vitu na yeye Uchebe, ndio maana nasema kwamba kuna mtu alisema kwamba hivi sidhani kama toka umekaa na Uchebe yote ambayo ulikuwa unayapata ilikuwa ni mabaya tu. Kuna mazuri ambayo ya Uchebe aliyokutendea, kuna mazuri ambayo Uchebe kakufanyia ambayo huwezi kuyasahau leo hadi kesho, maisha yako yote mpaka siku ya kiyama huwezi kuyasahau. Kwa hiyo kidogo utakuwa umstai, usivuke mipaka sasa kwa
Au naye wanasema pia mazuri kwamba nini Uchebe alishanifanyia hiki.
Alishanifanyia kitu fulani, kuna siku moja alinichukua akanipeleka wapi. Hivyo lazima na kuna hizo moment yani mimi naamini zipo.
Huyu mwingine anasema kwamba Mungu nifundishe kunyamaza. Mwingine anasema kwamba yani elimu inahitajika sana. Tupeleke watoto wetu shule jamani.
Okay.
Kwamba elimu inahitajika sana.
Inahitajika. Unajua sometimes ni vibe na mudi, unajikuta unaanza kuongea mambo mengine, ile ukishafika nyumbani ukatulia.
Tupelekeni watoto wetu shule.
Kasema ni mwongea na haya.
Kuna mwingine anasema kwamba sio vizuri kwa haya ambayo unayafanya. Kumbuka huyu ni mumeo. Mlikula kiapo mbele ya mashahidi. Jambo mlikwamba mbele ya mashahidi. Jambo muheshimu. Anasema jambo moja tu, muheshimu muumba wako. Hata kama mtu akikufanyia mabaya, wewe ongea na Mungu wako tu amshughulikie. Sio kumsengenya wanadamu, kwamba sio kumsengenya kwa wanadamu. Watakusaidia nini? Wanadamu hata mbingu ya kuwapeleka hakuna, zaidi ya kucheka tu. So badilika.
Okay.
Kwamba binadamu hata mbingu ya kukupeleka hawana.
Hawana.
Zaidi ya kukucheka tu.
Okay.
Kunaweza kwamba sema sie wanawake muda mwingine tunakuwa tuna pesa kushinda wanaume, tunajeuli sana. Kwamba wanawake ambao wanakuwa na pesa kushinda wanaume, sometimes waga wanakuwa na jeuri sana.
Wanakuwa na jeuri. Kweli.
Unasema kwamba Shishi jaribu kubakiza maneno wewe. Unasema kwamba huyu ni limbukeni sana. Unasema kwamba ndio maana amekataa kuitikia salamu Uchebe. Unasema kwamba na Uchebe naye si amtangaze. Kwa nini? Kwani hana cha kumkashifu hata kimoja. Huyo Shishi yeye kakamilika mno. Kunasema kwamba ajielewi huyo. Kunasema kwamba kumbe Uchebe alikuwa sahihi kutoitikia salamu. Kunasema kwamba hizo ndizo dharau mnazojionaga nyinyi mmemaliza. Kwamba wanawake wakipata pesa bwana, si unajua zile wanajionaga sana.
Okay. Kweli.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.